Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa kipindi ukipendacho cha Nimpende Nani, kipindi ambacho tunapata fursa ya kuwahoji live, yani moja kwa moja wanaotangaza nia ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo ninaye mgeni wangu kwa mara nyingine tena, Mr. Kifimbo. Na nitakwenda kumhoji kuhusiana na ajenda hii. Basi bila kupoteza muda, ni mimi mtangazaji wako Alphonse Mowowo na kukaribisha. Basi kama nilivyokuambia hapo awali, mpenzi mtazamaji, leo ninaye mgeni wangu kwa mara nyingine tena, Mzee Kifimbo. Mzee Kifimbo, karibu sana. Pole sana na mchakato mzima wa kampeni. Maanake nikiangalia umri wako naona kama tiatia maji hivi. Waswahili wanasema ndo maandishi anapanda hivyo mzee wangu. Mzee sana.
Kwani unanionaje? Kwa taarifa yako, nakimbia kilomita 10 kila asubuhi bila ya kukosa, pamoja na push up za kutosha, na baada ya hapo napata kiporo cha nguvu cha ugali wa dona na maharage pamoja na chai, vyakula vya asilia, sio chips kuku, sio nini, mandazi.
Okay, mzee wangu, Tanzania ina changamoto nyingi mbalimbali. Kwa mfano hii shida ya maji, sio kijijini tu, hata mijini. Hilo unalikabili vipi?
Bwana, maji si kwamba hayatoshi, bali yanapotea. Njia ya kwanza kupotea ni watu kutokinga maji. Badala ya kukinga maji, eti watu wanakimbia kimbia, eti oh, naogopa kuroa, naogopa kuroa. Kwani hauogi? Kwa hiyo nitatunga sheria ambayo itakuwa lazima kukinga maji. Itasave sana hiyo. Ya pili, maji mengine huwa watu wanaiba. Wanaunganisha laini kiholela holela, wanamwagilia shu mashamba yao, wengine tu wanaogaoga, wanaosha magari. Haya basi, hao wanaopenda dezo, subiri fagio ya Kifimbo. Na mwisho kabisa, nitatunga sheria ya kusema hivi, kuoga mwisho ni mara 4 kwa wiki. Hapo tutapata kidogo maji ya kuchezea chezea.
Mzee, umeongelea wahalifu wanaoibaiba, eh? Sasa hawa wezi hawa wala rushwa kwa mfano na kadhalika, hawa unawapa ujumbe gani?
Ujumbe kwao ni moja tu. Kifimbo akiingia basi wewe toka. Usipotoka nje utaingia ndani. Maana nasafisha na fagia. Fagio la chuma lengia. Kifimbo, hoye!
Kwa kuwa muda umekimbia kimbia mzee wangu, basi unawaambia nini Watanzania kuelekea uchaguzi mwaka huu?
Wananchi wajiandae kuingia katika karne mpya ya maendeleo ya Tanzania. Ila onyo, kama wewe ni mvivu, unategea kazi, unakula rushwa, unaona kama nchi ya kwako kuchezea chezea, sio? Basi jiandae kusafishwa na fagio la chuma la Mzee Kifimbo. Kifimbo, oye!
Asante sana sana sana. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia mzee wetu hapa Mr. Kifimbo, na ahadi zake nyingi na ni nzuri tu, na kwa kuwa muda umetupa mkono, sina la ziada isipokuwa ukiwa kama Mtanzania usisahau kupiga kura tarehe 25 mwezi huu. Kumbuka, tuwahoji, tuwapime, tuwachuje. Basi sina la ziada. Kumbuka ni mtangazaji wako yule yule Alphonse Mowowo. Kwa heri.